Mwanamama Zari the Boss Lady akiwa pia ni mfanyabiashara huyu kutoka huko nchini Uganda, lakini pia tufahamu tu kwamba Zari ni baby mama wa Diamond Platnumz. Amefanya interview na SPM Buzz ya nchini Kenya na amezungumza mambo mengi sana. Kati ya vitu ambavyo aliulizwa ni kuhusiana na uhusiano wake na Diamond Platnumz kwa sasa kwenye malezi ya watoto, lakini pia amezungumzia swala zima la Watanzania kushiriki kwenye reality TV show ya Netflix inayokwenda kwa jina la Young Famous and Africans, sawa au sio?
Oh yeah?
Ehe, lakini pia amezungumzia mpenzi wa Diamond Platnumz Zuchu kuwepo katika reality TV show hiyo, na amesema kwamba angependa sana Zuchu awepo. Kwa upande wa Tanasha, Zari anakuambia kwamba Tanasha hawezi kwa sababu Tanasha ni mtu fulani decent sana, mpole sana, alafu ile reality TV show nataka watu ambao wanaongea sana. So tupo hapa kukuletea hii hapo story. Big shout out to SPM Buzz ambao ndio walifanya naye exclusive interview. Before kila kitu, Sarafina, nataka nikujuze tu kwamba unajua sasa hivi China wako na Chinese New Year, eh? Chinese New Year hawafanyi biashara yoyote.
Hawafanyi biashara.
So Silent Ocean, Simba wa Bahari, wanakuambia kwamba pamoja na kwamba wamefunga kule, lakini kuna nchi bado ambazo zinafanya biashara kama vile Dubai ambapo ina operate, ambapo pia Dubai wanatumia jina la Kilimanjaro Star Cargo, si ndio? Lakini pia wapo Uturuki, India, unaweza kuagiza pia bidhaa zako huko, kwa sababu tunaelekea katika msimu wa sikukuu za Idi pamoja na Pasaka, hivyo ni muhimu kuagiza kupitia Silent Ocean, Simba wa Bahari, mzigo wako ufike kwa wakati, lakini pia unakuwa salama pia.
Oh yeah?
Fina,
Bana, hivi isho ni kama au ni sisi tu tunaona kama Diamond ndo anaipa mshamsha au ni kwa upande wetu?
kwamba ni ukweli kwamba Diamond anaipa ya mshamsha. Yaani ukiangalia hata nimeona Mr. Eazi pia amezungumzia hii show na amesema kwamba amependa sana Diamond alichokifanya. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba mchango wa Diamond kwenye hii show, na nisikufiche, Diamond anaipromote sana hii show. Yaani trust me.
Na baada ya ile incident ya Fantana, watu wengi last season ilikuwa hivyo.
Yeah. Season 2 ilikuwa. Hii hapa ni 3, si ndio?
Ile iliyopita.
Yeah.
Unakumbuka Zari alitua airport. Nafikiri Diamond na Zari ndo wanaleta, Diamond, Zari, Fantana ndo wanaleta kuzungumziwa kwa hii show
Yeah. Na Fantana yenyewe amekuwa involved baada ya kukiss na Diamond na nini.
kuwa na Diamond.
Umeelewa?
Sasa unaona huku Zari anaizungumzia hivi, huku Diamond hivi, watu hadi wabongo wanasema, hiyo show gani inazungumziwa?
Yaani ambao hata hajalipia Netflix sasa hivi wanalipia.
Unajua wabongo hawataki kupitwa.
Trust me, na kuomba account.
Yeah.
Kuna wengi sana mambo yametokea, watu wamepata wapenzi kupitia kile kipindi, unajua. Mtu anakuja, kuna mtu ameshaniambia, Ricky, nataka nije kuangalia naniliu Young Famous and Africa nyumbani.
Oh. Na wewe unapendaga kupinjua.
Sasa anakuja kuangalia jamani na Netflix nyumbani kwangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi wamekuja wangapi?
Amekuja kuangalia akaondoka. Kwa hiyo nasema kama ningekuwa na nia ya kimahusiano basi ningekuwa naye.
Kwa hiyo umepata mpenzi. So nafikiri Diamond anazidi kuthibitisha kwamba yeye maisha yake tu ni biashara tosha. Unajua Diamond au wengine hatuanze kuwaza, huyu mbona hivi, huyu mbona hivi, ila Diamond tunajua wewe una mpenzi. Kule unasemaje hauna? Afu kumbuka wanatuambia ni reality show. Afu sisi tunawaza hii reality, mbona Diamond in reality ana mpenzi? Ye Diamond huko anakuambia ni michezo kama michezo mingine. Yaani ni maigizo kama maigizo mengine. So nafikiri hata Netflix kuna muda na wao wenyewe wanaijua show ila wanakaa kuitazama kwa sababu it's getting hot and hot and hot.
Okay.
Zuchu akiingia pale, trust me, ni pesa.
Nataka watu wamsikilize, nataka wamtazame watu Zari anachozungumza kuhusiana na involvement ya Diamond Platnumz, yeti ya Diamond Platnumz, yeah.
Ya Zuchu.
Ye na Diamond kwanza, mahusiano yao kwa sasa, na kusema kwamba wanashirikiana vizuri katika malezi ya watoto, lakini pia hakuna chochote cha ziada ambacho kinaendelea, maybe ni mahusiano au vingine.
Oh, mtoto, okay. Anasema wako vizuri kuwa marafiki kuliko kuwa wapenzi.
Yes, yeah, huyu hapa Diamond Platnumz.
Zari.
Zari, yeah.
With Diamond Platnumz still a co-parent in your life, how do you balance maintaining boundaries and cooperating?
Yeah. Diamond and I have become friends, and we're so good together as friends than we were together as lovers.
Cooperation, sorry.
And I'm glad that he always come through for the kids whenever they need anything. We don't have any issues. I know it's hard to believe when people say, are you sure you're really co-parenting with Diamond? But honestly speaking, we are. I think we're just in a space where we are okay with each other. The past is in the past, and here we are, we're raising the kids, we're good. So there's nothing between me and him. Yeah.
Lakini pia Zari amezungumzia issue ya Zuchu kuwepo katika series hiyo na kusema kwamba unajua kwa upande wa Wa hii series Sarafina, Zuchu yeye hayupo kabisa, japokuwa mara ya kwanza tulikuwa tunahisi kwamba Zuchu atakuwepo katika hii series na nini. So Zari anasema kwamba kwa Watanzania wamewekeza sana kwenye umbea, lakini kama mtu ambaye anaweza kuingia natamani ni Zuchu, kwa sababu Zuchu ni mwanamke ambaye anaamini atafiti zile drama zake na Diamond Platnumz. Zari pia huyo hapa anafunguka kuhusiana hilo.
From Tanzania, do you have someone in mind?
Tanzania. Tanzanian people are not as dramatic as we are. They are so big on gossip. Tanzanians just love udaku. That's Tanzanians. And I don't think udaku would really work on young, famous, and African. That's for Tanzania. My bad. Come for me, but it is for sure.
For real?
Tanzanians are so invested in gossip and all those social media dramas. And then when you come to reality TV, Netflix, it's way different from what their udaku things are. So
Make me understand. What is
let's have Zuchu. Having Zuchu on the show would be I mean, and I need her to sit there and look at Diamond and it's like, what did you say? I'm your artist, you know? I would love to see that.
Zuchu? Because for us Kenyans, we're going for Tanasha.
Zuchu, yeah. Tanasha is pretty. Tanasha is very pretty, believe me. But she's so reserved. I speak to Tanasha, by the way. We always speak and the kids call each other. But she's this nice, quiet girl, and I don't know.
You don't know.
Yeah, so because that show needs people that are, you know, and Tanasha seems to be so laid back. She's not like, so I kind of feel like Zuchu coming on the show would stir things up all of a sudden.
All of a sudden.
Unaonaje alichokisema Zuchu? Alichokisema Zari?
Tanasha unajua sio Mswahili. Si nyewe wenyewe mnasemaga mzungu sana yule. Si kila mtu anasemaga katika mabebi mama wa Diamond yule ndo hana drama.
Yeah, sure. Mimi nampenda.
Na ndo mtu tuliokuwa tunaona hakuna kumkatisha katisha mtoto wake, sijui asiende kukutana na ndugu zake, sijui nini. Nafikiri hata Zari kuongea na Tanasha, huenda Tanasha ana mchango mkubwa kwa yeye na Zari kuwa sawa.
Yeah, sure.
Unajua Zari she don't care. Ukija hivi anakupokea hivyo hivyo ulivyokuja.
Tajiri yule, tajiri afu Mswahili.
Yani hana
Yaani Zari ni tajiri afu ni Mswahili pia kama Diamond alivyo.
hatofurahi.
Kwa hiyo mara nyingi waga huo ndio ukweli.
Hatofurahi ukimwambia hivi.
Yaani ukizungumzia watu wa Swahili ni unajua,
Hato kuunblock, hato kuunblock.
ngoja basi nikwambie. Sawa. Ukitaka kuchunguza fuatilia. Unajua Waganda wamechanganyika na uhaya mwingi sana. Unajua wahaya zoni ile moja.
Si ni
Wana uhaya mwingi sana. Kwa hiyo angalia hata Zari jinsi ambavyo anakuwa na brag sometimes eh.
Ko Zari na Benezeti wanafanana fanana.
Kaka wanafanana kabisa.
Bwana muasisi. Anyways, nachojaribu kukwambia ni kwamba anachokisema Zari ni sahihi. Kwa sababu Tanasha akiingia kwenye hiyo show, definitely ni Diamond atakuwa ameinfluence yeye kuingia huko, si ndio?
Na Diamond ana
Sasa anachokifanya Diamond kule, Tanasha hatakuwa na say, alafu itaonekana kama ame lose namna fulani.
Alafu nikwambie kitu kimoja kwenye hii show, Diamond bado ana pesa zake nyingi sana kuliko star yote Africa. Why?
Okay.
Hajamuingiza Zuchu. Hajamuingiza mama yake. Hajaingiza watoto wake bado. Sababu Tifa anaweza kaingia pale. Drama nayo ajole. Yaani kuna namna
Alia hawezi kuingia.
Yaani Diamond ana psycho, no, unazungumzia watu ambao wanaangaliwa sehemu kubwa ya Afrika. Ukizungumzia Aaliyah sisi tunamjua sisi tu hapo, unajua zile drama. Yaani what I mean ni kwamba sisi tupo hapa ndani tutafuatilia.
You never know.
Lakini unapomzungumzia Tifa ndio mtoto wa star mwenye followers wengi na inaweza kuwa ndio mtoto mwenye followers wengi Africa. You understand Instagram if you don't know, right? Haya, ukimzungumzia Zuchu ni mwanamuziki ana influence kubwa sana Africa.
Sasa Zuchu hata usimtolee ufafanuzi bana.
You see? Na ile focus yake kubwa zaidi ni Africa, right?
We don't know.
Haya, mama yake mzazi Diamond Platnumz. Unajua kuwa mama wa star kama Diamond Platnumz, drama zake zikiingia pale, unajua mama Diamond, mama Dangote amekuwa akihusishwa kwenye mahusiano mengi ya Diamond Platnumz kwamba yeye anaweza kukupitisha au kukurudisha.
Hivi wanashutiaga wapi ile?
Yaani ustar South, ustar wa mama Dangote ni kama vile ustar wa mama anaitwa nani yule
Mamake Burna Boy?
yule ambaye anaitwa nani aliyekuwa mchezaji aliyeandika majina ya mama yake, Hakimi, Ashraf Hakimi, sawa.
Achraf.
Ndio Mama Dangote jinsi alivyo, yani role yake katika mali za Diamond Platnumz na kila kitu kwenye uongozi wake. Mama Dangote yuko pale. Kwa hiyo hawa watu wote ni pesa. Na Diamond akiamua kuwa involve katika biashara yake, yani Diamond hapa anatoa moja moja, yani anatoa silaha zake moja moja.
So, anaweza akaingia hata Wema, eh?
Unajua wewe Diamond na
Luis Munana, unajua Luis Munana aliwahi kuwa na Wema. Na Luis Munana yupo kwenye hiyo show.
unajua iko hivi, sawa. Mimi naweza nikasema why Diamond Platnumz ana sustain kwa muda mrefu kwenye game. Diamond alitengeneza watu wengi wakubwa nyuma yake ambao wana backup. Kiasi cha kwamba hata yeye asipoongea Kuna watu ambao ukiwazungumzia jina lake utalitaja. Wewe niambie star gani ambaye ashamfanya mamake kuwa star mkubwa wakati katika timeline yako? Sababu mastar wengi mastar wao wanaweka nyuma.
Wapi sasa hapa au
Kwa Tanzania nasema. Umeelewa? Mama zao na wazazi wao wanaweka nyuma. Lakini Diamond,
sema mara nyingi naona kama wasanii wengi support kwa mama zao au wazazi inakuwaga ngumu, yani mpaka kuja kuelewa ni mpaka aanze kupata pesa.
You see?
Tofauti na mama, ye mwanaye hadi alikuwa anamuibia dhahabu zake anaenda kuuza and she was okay with that.
So bado Diamond Platnumz ana pesa nyingi sana kupitia
Tuombe show iendelee kubaki.
hiyo reality TV show. It is what it is. Sarafina, tumekuletea hii hapo story ya Zari the Boss Lady ambacho amekisema, japokuwa Bongo wanamtusi sana kwenye social media kwamba Zari unatukosea heshima kwa hicho ambacho.
Sasa si amesema sisi ni wambea tu, tunapenda umbea umbea.
Yeah, sasa ndio hivyo bwana. Nataka nikujuze tu kwamba Silent Ocean bado inafanya kazi Dubai, lakini pia bado Uturuki, lakini pia India, wapo wanaendelea safari yao ya kukuletea bidhaa zako hapa Tanzania. Miaka 21 kwenye game, wanafanya vizuri mpaka sasa hivi wakiwa na operate katika nchi hizo ambazo nimekuambia. Tambua kwamba ukiachilia mbali usafiri wa meli, lakini pia Silent Ocean wanasafirisha pia kupitia ndege katika nchi hizo tajwa hapo husika, ikiwemo pia Marekani. Unaweza ukaagiza pia mzigo wako kwa Marekani, au sio? Mimi ni Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E-Talk. Behind the camera my man KB Pixel.